Na kwa vipi Mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Natumai wewe ni mmoja wale ambao wanafuatilia ishu ya shule ya upili ya watoto wa kike maarufu kama Butere Girls ambayo inatoka magharibi mwa Kenya, na vilevile aliyekuwa seneta wa gatuzi la Kakamega ambaye anajulikana kama Cleophas Malala, na wakati fulani pia alikuwa katibu mkuu wa chama cha UDA. Kwa hiyo ni ishu ambayo imegonga vichwa vya habari, watu wanafuatilia kwa karibu zaidi, na ni ishu kuhusu tamthilia ya Echoes of War. Sasa ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakifuatilia kwa karibu zaidi, na imepelekea hata aliyekuwa seneta wa gatuzi la Kakamega ambaye anajulikana kama Cleophas Malala kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi, na wakati fulani pia kuomba hifadhi katika bweni la watoto wa kike shule ya upili ya Butere
Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play. Marubu. Nakuja na polisi 50. Nimefanya makosa gani? Nimefanya makosa gani kuandika? You are arresting me because of writing a play. Writing a play. What offense have I committed? The life. What mistake have I committed? Tell me, Marubu. When DCIO?
Girls. Kwa hiyo ni ishu ambayo wengi wameongelelea na vilevile imepelekea msemaji ama naibu msemaji wa serikali ya William Ruto ambaye anajulikana kama Mwanaisha Chidzuga kuongelelea ishu hii na vilevile kumkemea vikali aliyekuwa seneta wa gatuzi la Kakamega ambaye anajulikana kama Cleophas Malala, na kusema kuwa ile hali ya Cleophas Malala kuomba hifadhi katika bweni la watoto wa kike si jambo jema, kwa maana kuna wengi ambao watakuwa wanaitafsiri kwa njia moja au nyingine.
Sisi hatuna vita na watoto, hatuna pingamizi na watoto na wanafunzi wote kote nchini, maana wao wanaonyesha talanta yao. Ndio maana tamthilia ile hatukuipinga, imefika kile kiwango. Lakini vile vile tuko na jukumu, huyu anayefanya uchochezi kutumia watoto, huyo ndio tuko naye na issue naye, na si mwingine ni aliandika tamthilia ile. Maana kwa mfano, sawa, amesema alikuwa ameenda kufanya rehearsals. Kisheria wana access shule kuanzia saa 2 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 10 usiku, saa 10 jioni. Saa 3 usiku unafanya nini katika shule ambao ni watoto wa kike wamewekwa hapo bila fursa, bila clearance? Mazoezi yale utakufanya, ulikuwa na wiki nzima, ulikuwa na mchana mzima, mbona hukufika ukaja ukaangalia ukarekebisha pale unapotaka? Kwa hivyo alikuwa anatakaje tuhatarishe maisha? Maana sio watoto wa Butere peke yao walikuwa katika ile shule, kulikuwa na watoto wengine kutoka shule nyingine. Wazazi wao wangeona vipi wapate habari kulikuwa na mwanamume katika bweni la watoto wa kike usiku? Angelaumiwa ni nani? Tungelaumiwa sisi wa serikali ambao tuko na jukumu la kulinda haki na kuhifadhi heshima ya watoto haswa wa kike. Kwa hivyo tusichanganye mawili ya siasa kando, na namsihi ndugu yangu Cleophas Malala, tafuta uwanja mwingine na watu kiwango chako kucheza nao siasa. Usituharibie watoto, usituharibie watoto kusukuma ajenda yako. Kama ni Rais William Samoei Ruto na vita naye, unajua kumpata. Kama ni viongozi wengine wa kisiasa, kiwango chako, umri wako, level yako, patana na wao. Hatutakubali utuharibie watoto, na sio Butere peke yake, wa Kenya nzima. Hatuna shida tamthilia. Cleophas Malala, andika na andika hata zaidi, chapisha, chapisha hata zaidi.
Kwa hiyo ni ishu ambayo imekuwa ikiongelelewa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanaandika kwenye mitandao ya X, Facebook, Instagram na vile vile mitandao mengine ya kijamii ambayo yanajulikana. Sasa kuna hii Twitter ambayo ilikuwa imefanywa na chama cha KANU, ambapo ikumbukwe ya kuwa ni chama ambacho kilipata umaarufu zaidi zile enzi ambazo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya mwenda zake Rais Daniel Toroitich arap Moi alikuwa uongozini. Sasa the KANU Party walikuwa wameandika kwenye mitandao ya X na kusema hivi: "A leader who tries to silence the drums of dissent on an idea whose time has come soon hears only the echo of his own downfall." Wakasema kuwa Butere proverb. Kwa hiyo chama cha KANU pia wanajaribu kukemea kisa Cha wanafunzi wa shule ya Butere Girls kufungiwa kutoperform tamthilia ya Echoes of War, na vilevile wanafunzi hawa kurushiwa vitoa machozi pale ambapo maafisa wa polisi walikuwa wanawatawanya wale ambao walihudhuria sehemu husika kuhakikisha kuwa wamepata kile ambacho tunachokita burudani ama ile hali ya wanafunzi kucheza huu mchezo wa tamthilia ambao unajulikana kama Echoes of War. Sasa ni tamthilia ambayo imeandikwa na Cleophas Malala, kwa maana kuna wengi ambao wanajaribu kuhoji, wanajiuliza inakuwaje mtu yeyote anaweza jitokeza na aingie katika shule husika na apeane mwongozo wa kufanya mchezo wowote bila yeye kusajiliwa na tume ya kuajiri walimu maarufu kama TSC. Sasa baadaye hii tweet ikamvutia mwanamuziki wa kufoka humu nchini, jamaa ambaye kitovu cha asili yake ni maeneo ya Siaya, ijapokuwa alilelewa katika kitongoji cha Kibera, ambaye anajulikana kama Octopizzo. Sasa Octopizzo baada ya kuona hii tweet ya KANU akasema, "KANU, you have no moral, political and cultural authority to speak on this matter. You are the very regime that violently silenced politically conscious voices, even going so far as to burn entire archives of music that dare to question you. You enabled, orchestrated and covered up the deaths of innocent children. Your legacy is one of repression, bloodshed and brutal erasure." Alafu akaendelea kusema, "For you to now emerge and attempt to gaslight the nation, to twist history and feign righteousness is not just shameless, it is disgusting, and we will not let you rewrite what we lived through." Kwani sasa imekuwa fashion. Kwa hiyo Octopizzo ni kama amechukizwa na ile hali ya chama cha KANU kujitokeza na kukemea kisa ambacho kilifanyika ambapo wanafunzi katika shule ya upili ya Butere Girls walizuiliwa kuendelea kucheza tamthilia ya Echoes of Chamber, na yule ambaye alikuwa amewasimamia ama director, mkurugenzi wa tamthilia ambaye anajulikana kama Cleophas Malala kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi, wakati fulani pia wanakimbizwa. Sasa Octopizzo anajaribu kuambia chama cha KANU ya kuwa nyinyi hamna, hatuwaruhusu nyinyi kukemea kisa hichi, kwa maana ukiangalia vizuri historia ya KANU ni historia ya watu kupigwa, wengine kunyamazishwa, wengine kuuawa, wengine vile vile kupotezwa na vile vile umwagikaji wa damu, zile enzi ambazo chama cha KANU kilikuwa uongozini. Sasa Octopizzo anasema kuwa ni kama chama cha KANU kinajaribu kugaslight, yani ile hali ya kuchezea watu akili na kujaribu kutwist history ama historia ya nchi ya Kenya kwa kukemea kisa ambacho wengi wanakemea mtandaoni na vile vile kwenye sehemu tofauti tofauti, wanasema kuwa watoto hawa wangeruhusiwa waendelee na mchezo ama tamthilia ya Echoes of Chamber, kwa maana wengi wanasema kuwa Cleophas Malala amepewa kile ambacho tunachokiita publicity ama umaarufu ambao hakukuwa anafaa apewe. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwa hii post ama hii tweet ambayo imeandikwa na watu wa KANU, na mmoja wao ni Octopizzo. Alafu baadaye, baada ya Octopizzo vile vile kukemea chama cha KANU, pia yeye kuna wengi ambao wamerespond kwa hii tweet yake. KANU wameamua wakamjibu Octopizzo kiubabe zaidi. Wanasema, "KANU will not attempt to run away from its past and history, but today we have a bigger fish to fry. For now, panda kitanda ama uingie studio." Kwa hiyo inaonekana kuwa chama cha KANU pia kinajaribu kumjibu Octopizzo baada ya Octopizzo kuwakemea. Alafu baadaye Octopizzo pia akawajibu akasema, "It's good to see you are finally beginning to come to your senses. Now take full public accountability for the atrocities you committed. Only then can you begin to write a new chapter with any legitimacy. Till then, huruma ibaki kuwa estate, but msiwahi kutubeba ndogo kalale." Kwa hiyo kuna wengi ambao wamejaribu kumjibu Octopizzo. Kuna huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Koth.
Yani Marceline 01 anasema, instead of orchestrating another magnum opus, you have audacity ventured into realm where your erudition is demonstrably negligible. It will be sagacious to confine your pursuit to musical craftsmanship and eschew political dialectics entirely. Focus. Kwa hiyo huyu na ametumia maneno magumu zaidi kwenye Kizungu. Unajua mara nyingi huwa anasema kuwa kama unataka kuwasiliana na mtu tumia lugha ambayo ni rafiki, alafu pia ni lugha nyepesi, kwa maana sasa hapa hatuonyeshani ubabe, tunajaribu tu kuwasiliana. Octopizzo akamjibu akamwambia, amsheni manongwe wote wakanu wakuje, leo niko na time, ni kama mmezaliwa 2020s, you have no idea of what you even defending, you sound like a true definition of gross. Akaweka emoji ya mtu ambaye anatapika. Alafu huyu ambaye anajulikana kama Faithful Mwaka akamjibu akasema, with all due respect, your anger is legitimate but it's also outdated. You are shouting at ghost while the house has new tenant. Maybe that's why even Khaligraph moved on while you are still stuck in the past, rehearsing old bars, nursery rhymes and picking fights with shadows. Octopizzo akamjibu akaweka emoji ya mtu ambaye anacheka akasema, sasa sema bila kulia lime, unajua hali bars na nursery rhymes. Bravo, kwani nilikuwa na manga kali, tuko break up ama move on. Unaita Moi na Kanu shadow? Inafaa wa kuongeze mshahara juu na sound to douche. Kamse amekuamsha reply hapa. Alafu huyu anajulikana kama Meshap Kiprotich akasema, Ohanga toa hit song tukutii. Alafu Octopizzo akamjibu akamwambia, mwamke wote mkuje, but the fact remains nyinyi ni mahe. Hapo ametumia lugha ambayo si rafiki, na akaendelea kusema, kuleni hiyo pesa ya KANU but msijaribu kugaslight hii shit, si fashion nani, mlidhani kila msee ni fala hizi area. Alafu mwingine anajulikana kama M Mastering akamwambia, shika shingo, kanyaga bado anapumua. Kasongo is incompetent akasema, KANU ama Moi, ilikuwa Moi na Biwott bana. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya msanii wa kufoka humu nchini ambaye anajulikana kama Octopizzo akijibu Twitter ambayo ilikuwa imefanywa na chama cha KANU wakijaribu kukemea kitendo cha wanafunzi kurushiwa vitoa machozi na vilevile kuzuiliwa kuperform ama kucheza mchezo wa tamthilia ambayo inajulikana kama Echoes of War. Sasa ni tamthilia ambayo imeandikwa na aliyekuwa seneta wa gatuzi la Kakamega ambaye anajulikana kama Cleophas Malala, na vilevile wakati fulani pia aliwahi kuwa katibu wa chama cha UDA. Kwa hiyo kuna wengi ambao wanasema kuwa Cleophas Malala ni kama anajaribu kutumia wanafunzi kupiga ama kuweka vita vyake vya kisiasa, kwa maana ukiangalia vizuri unapata kama huu mchezo ama tamthilia ya Echoes of War, ukiangalia mantiki ambayo ipo ama muktadha wake unapata kama ama context tuseme hivyo kwa lugha nyepesi ya Kiingereza, inajaribu kupiga vijembe serikali ya William Ruto, na ndio kwa maana serikali iliamua kuja kwa moto na radi na kusimamisha mchezo huu kuendelea na vile vile kujaribu kuwawajibisha wahusika wakuu katika mchakato huu mzima. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kushare na vile vile kulike makala ambazo tunaweka pale, na vile vile ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Kule Uarabuni wanasema thalatha kumaanisha tatu. Habari 254 Bonga Tube na Simulizi KE. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.